Wakala wa kujumlisha kura ni kushuhudia zoezi lenyewe hilo la kujumlisha kura za rais, ubunge na udiwani. Kwa kesi yenu ni urais, kulingana na aina ya uchaguzi husika. Kwa hiyo kesi yenu nyie mnashuhudia ujumlishaji wa kura za rais, lakini pia kulinda maslahi ya mgombea na wagombea kwa kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu zinazingatiwa katika zoezi la kujumlisha kura. Kwa hiyo wakala unatakiwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni ambazo zipo kwa mujibu wa sheria zetu, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kanuni hizo za Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia tunazingatia katiba ya nchi yetu. Lakini pia unao wajibu wa kusaini fomu ya matokeo ya uchaguzi. Kwa hiyo haya ndio majukumu ulionayo, ambapo uchaguzi ni kesho, na baada hapo mtafanya hayo majukumu. Tutashirikiana kwa karibu, kwa kesi yenu mtakuwa karibu wote. Na sasa nadhani kama alivyosema mwanasheria, kiapo si jambo tu kwamba la kuapa tu, lakini unapoapa maana yake ni kwamba unakuwa umejiweka tayari kwa kushtakiwa kwa mujibu wa sheria hizo ambazo wameeleza, kama utatenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunawasihi hilo mzingatie, lakini otherwise nataka pia kuambia tuko tayari, maandalizi ya uchaguzi yanakwenda vizuri na tuko tayari. Kwa hiyo sasa hivi kwa ajili ya zoezi hili.